My beautiful people, naamini bado unaendelea kuburudika, unaendelea kuelimika katika podcast yetu pendwa kabisa ya Time to Change. Na kama tulivyoona Celestine the Creator amekwambia ndoto haikatiwi tamaa. Ndoto ni utakiwi kufa nayo my friend, ingawa kuna vizingiti, kuna changamoto, lakini unatakiwa kufocus. So Celestine, asante sana. Lakini pia sasa hivi tuko kwenye generation ya Gen Z, eh? Na mimi ndio generation ambayo inakuja kwa kasi sana.
Yes.
Kwa hiyo nataka nijue kama uliwazingatia na katika hiki kitabu una lipi la kuambia?
Ya, nimesema mwanzo hapo, yani vijana Gen Z, yani wao ndo wao mstari wa mbele kusoma hicho kitabu. Ya, mimi ni mwalimu. Wanafunzi wangu wanakisubiria kwa hamu kubwa kwa sababu wana nawamegea kidogo.
Okay.
Ya, wanakifurahia. Na wao ndo walinipa hii jina la Captain Tanzania. Ya.
Tanzania, nice one.
Wanajua kwamba kuna vitu ambavyo vijana, kwa mfano vijana wa saizi lazima kwanza wajue wawe na maono, wapi wanataka kwenda. Kila siku nawaambia kabla sijafanya chochote kwamba mna maono gani, wapi mnataka kwenda, vision, wapi mnataka kwenda. Nawaambia kuhusu mtu yoyote ambaye alikuwa na maono ndo mtu yule ambaye amefanya nini, amefanikiwa. Swala lingine nawaambia msife na ndoto zenu. Kila mmoja ameumbwa tofauti. Unaweza ukafeli darasani, lakini Mungu amekupa nini kingine? Unajua leo watu wengi wanashindwa kuelewa kwamba ukimchukua samaki ukamwambia panda kwenye mti, samaki hawezi kupanda kwenye nini? Kwenye mti. Lakini samaki umweke wapi? Kwenye maji.
Kwenye maji.
Atakushangaza. Au sio? Vile vile ukimchukua nyani unayemuona akikaa kwenye mti anaruka vu, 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 dakika mbili.
Kabisa.
Mchukue huyo nyani mpeleke kwenye maji. Kwa hiyo vijana wanawaambia kwa kila mmoja afanye maono yake. Kila mmoja ameumbwa kwa kusudi lake hapa duniani. Kila mtu alikuja na vision yake. Ya, ndio maana hata tukimwangalia Yesu alikuja na vision yake na alianza akaimaliza akafanya nini? Akaondoka. Tukimwangalia Apostle Paul naye alikuwa ana vision yake na waliifanya kwa kazi, walipenda kufanya ile kazi. Angalia manabii, nawaambia kabisa, angalieni watu wa manabii wa zamani walivyofanya kazi. Fanya vitu kwa kujitolea. Goal sawa, goal inaweza ikawa, malengo yanaweza kawa pesa, lakini usianze kuingia tu kwenye kitu kwa kupata nini?
Pesa.
Pesa. Vijana nawaambia, ukiangalia Mark Zuckerberg wa Facebook, mkurugenzi wa Facebook, angalia alivyokuwa anatengeneza Facebook kwa kuangalia pesa. Yeye alitaka kuunganisha watu wa chati kwa wakutane katika sehemu moja.
Wakutane.
Lakini muangalie pia mtu wa mwanzilishi wa TikTok. Wote hawa mwanzo hawakujua kama watapata pesa. Sawa? Muangalie mzee Bakhresa, au sio? Mwanzo wakati anafanya vile vitu, hakuangalia pesa, alianza kutengeneza viwanda ambavyo baadaye atapata nini? Anapata pesa.
Pesa.
Kwa hiyo wawe na vision, wawe na malengo, lakini waangalie nini wanataka kusaidia nini jamii kwanza. Hivi watu wengi wana vijana ambao wanataka kuwa viongozi wanajua wanataka kuwa na pesa. Hapana, waangalie unataka kutumikia watu katika sehemu gani, unataka kuwasaidia watu nini. Mfano muangalie Mother Teresa, nadhani umeshapata stori zake.
Yeah.
Yule mama ambaye alikuwa mwalimu Marekani, akaamua kuacha walimu akaenda kuishi India katika mji wa Goligota, ambao mji ulikuwa na shida nyingi nyingi nyingi, kuhudumia watoto maskini, kuwalisha, kutafutia chakula. Lakini leo ana foundation ambayo imeacha mahela mengi baada ya watu kuamini nini jina lake. Kwa hiyo tufanye kazi. Hilo ndio la kuambia vijana kwamba tufanye kazi.
Kazi.
Pesa itakuja. Fanya kusudio lako, nini unataka kusaidia? Halafu pesa itakuja. Unataka kuwafanya watu wapendeze, labda wadada ambao wanapenda kufanya kazi za saluni, au sio? Unataka kuwafanya watu wapendeze, watakupa pesa baadaye. Wapendeze kwanza watu, pesa itakuja.
Itakuja.
Kwa hiyo Gen Z nataka niwaambie kwamba wawe na maono wapi wanataka kwenda, lakini pia Gen Z wasikubali kufa na ndoto zao, wasikate tamaa.
Nda.
Kuna watu saizi ukipoteza kusudio utakuwa kama Yona. Ndio unaoona leo, unaona kuna mtu kakata tamaa kwa sababu hajui kusudio lake, hajui nini amekuja kufanya hapa duniani. Wale watu wanahitaji kuambiwa tu, bwana, mbona ulikuwa na kitu fulani? Kuna mtu alikuwa amekata tamaa, akaambiwa wewe ulikuwa na ndoto moja, nyanyuka basi, anza kufanya nini? Anza kufanya. Hebu tumwangalie na mkurugenzi wa KFC, nampenda sana kwa sababu alikuja kufanikiwa akiwa na umri umeenda, au sio?
So.
Yule bibi yake alimfundisha kupika ule mchanganyiko akiwa toka na miaka 12, 12, 13, 15. Lakini cha kuja kushangaza Amekuja kwanza, alianza kuhangaika kwenye matreni huko kufanya kazi ya nini, sijui ugereji, kaenda mashambani huko amehangaika, baadaye akataka kujiua zaidi ya mara tatu, ikashindikana. Baadaye akakumbuka alipopata, alikuwa amepata kama 200,000 dola kama 200 ambayo ilikuwa pensheni yake. Akasema nimetaka kujua imeshindikana, nimetaka kufanya hiki imeshindikana, na nini? Akakumbuka kwamba bibi yangu alinifundisha kuchanganya chips. Siwezi kufanya hivyo. Akaenda kumhadisia rafiki yake mmoja. Rafiki yake akakutana na rafiki ambaye alimtia moyo. Wakiwa wote 65 kwa huku 75 ni watu wazima, au sio? Ndio watu wameshaona kwamba maisha yao yameisha, lakini wale walinyanyuka kipindi hicho. Na huyu leo KFC na mabranchi dunia kote.
Sana, sana.
Tanzania ipo Zipo zaidi ya hapa zaidi ya 30 Tanzania tu hii. Kwa unaona yeye mwenyewe hayupo tena duniani. Alikuwa amepoteza nini? Maono yake, amepoteza focus, lakini dakika za mwisho. Kwa hiyo vijana nataka niwaambie tena kwamba wafate maono yao. Nini unacho? Kama unapenda upishi nenda, usijidharau. Huko ndo labda unapotokea. Chochote kile unachokiona kiko na unapenda uongozi, anza sasa hivi kuishi maisha kuwa kiongozi. Kwenye kila kitu. Wewe unajiona mwimbaji, anza kuimba, mtu asikwambie wewe huwezi. Wengi waliambiwa kwamba hawawezi. Lakini sasa hivi labda nimalizie, unamfahamu mwanamuziki Shakira?
Yeah, Shakira.
Yeah, wakati anaimba nyumba ya jirani alimwambia unaimba kama mbuzi. Ana sauti kama mbuzi. Unaona binadamu jinsi gani unaweza ukakatishwa tamaa. Kwamba hii sauti wewe unamtaka kumwimbia nani, lakini Shakira leo ni mwanamuziki mkubwa duniani. Kashaimba mpaka kwenye kombe la dunia ufunguzi.
Sana sana.
Yeah. Kwa hiyo vijana mimi ni hilo nataka niwaambie kwamba wafate ndoto yao, wasikubali kufa na kitu chao ambacho kipo. Lakini pia wakazane kusoma. Elimu ni kitu muhimu sana. Itakupeleka.
Sahihi.
Yeah, wawe wajifunze, waende darasani, wasome, afu baadaye watatumia hivyo vipaji. Kuna muda wa kukaa kujipanga. Wasiharakishe sana. Yeah, kila kitu kina. Nashukuru.
Wapenzi watazamaji wa podcast yetu pendwa Time to Change, naamini yako mengi umeyasikia, naamini yako mengi umeyapenda, yako mengi umejifunza. Mimi binafsi Celestine the Creator amenikumbusha kwamba ina nini? Hakuna mtu ambaye hana kitu cha kufanya. Lakini pia amenikumbusha mara nyingi penda kuwa na watu ambao wako very supportive, kwa sababu hao ukiwashika hakika ndoto yako haitakufa.
Yeah, kabisa.
Celestine, natamani kujua tunakupataje? Kitabu kiko wapi? Mafundisho yako tunayapata wapi ili mtu mwingine ambaye anasikia iwe ndio mwanzo mzuri wa kuiendea barabara ya kufuata?
Mimi napatikana katika mitandao yote ya kijamii ambayo ipo hapa Tanzania. Tukianza na Facebook, natumia jina hilo hilo Celestine the Creator au Celestine Mwimbila. Kija Instagram nanipata pia kwa Celestine Mwimbila, YouTube nipo, TikTok Celestine the Creator, lakini pia Twitter naelekea pia huko. Mimi nashukuru na napatikana. Mimi ni mwalimu pia. Nashukuru.
My people, my people, thank you so much kwa kuwa na mimi, kwa kuambatana na mimi toka mwanzo wa kipindi hiki cha podcast yetu pendwa Time to Change. Unaambiwa utaka kuwa mtu mwenye confidence hapa duniani, kuwa mtu mwenye maarifa. Lakini pia kumbuka, wajinga ndio waliwao. Barabara ya kufuata ipo live kutoa ujinga ili uweze kufika sehemu unayoitaka. The only way ni kusoma, the only way kuwafuatia watu kama hao kina Celestine the Creator ili uweze kujifunza, ili uweze kuwa bora. Kujifunza hakuna mwisho. Celestine, thanks so much kwa kuwa na mimi katika kipindi cha leo. Jamani, usisahau kufollow, kusubscribe, kutoa comment and feedback.
Nashukuru sana.
We love you so much. Bye bye.